Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo. Tumezishuhudia dakika 90 zikimalizika za mchezo wa hatua ya makundi wa marejeano Kombe la Shirikisho Afrika, mchezo wa kundi D baina ya Simba dhidi ya RS Berkane kutokea nchini Morocco. Na miamba hii kutoka Tanzania, Simba imeibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la Pape Ousmane Sakho, ushindi ambao unawafanya Simba wafikishe alama 7 na kujikita katika kilele cha msimamo wa kundi hili D la Kombe la Shirikisho barani Afrika. Na hapa ninaye commentator ama mtangazaji wa mechi hii kutokea Azam TV. Huyu ni Gharib Mzinga, miongoni mwa miamba ambayo inalifahamu vizuri soka la Afrika. Hakika ni fahari ya kuwepo kwa Mtanzania ambaye analijua vema kabisa soka la Afrika, na nazungumza naye hapa kwa namna ambavyo ameitazama mechi hii kubwa kabisa ya siku hapa kwetu nyumbani Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Gharib, habari yako?
Salama, nashukuru alhamdulillah.
Unaendeleaje ndugu yangu?
Khairi, nashukuru Mungu.
Tumeshuhudia mechi ya namna gani baina ya Simba na RS Berkane leo, mechi ya mkondo wa pili?
Kimsingi ni mchezo mzuri kwa sababu ya demand ya matokeo kwa pande zote mbili. Unajua hizi ndio timu bora zaidi katika kundi na ndio timu ambazo kwa haraka haraka kwenye makaratasi unafikiria ndio timu ambazo zinaweza zikafuzu kwenda hatua inayofuata. Ingawaje bado kundi halijawa na taswira ya kuonesha nani anapita moja kwa moja. Hiyo ilikuwa inachagiza kuwepo na ugumu huu mchezo, na ukiangalia kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza kwenye dakika zote 90, Simba walikuwa bora faa kuliko RS Berkane, lakini Berkane wamesurprise watu wengi sana namna ambavyo wamecheza leo. Tuliongea siku moja Oscar, nilikwambia Simba hakuna namna yoyote ya kuto kumheshimu RS Berkane. Wenyewe walikuwa wanafahamu juu ya mazingira ya huku, kwa mazingira sio rafiki, lakini wakati mchezo unaanza ilikuwa uwezekano wa kunyesha mvua 51%. Maana yake mazingira yamebadilika. Of course mchana jua lilikuwa kali, nyuzi joto 34, lakini muda ambao mchezo unaenda kuchezwa ilikuwa tayari mazingira yashaanza kubadilika. Maana yake mazingira ambayo Berkane wachezaji wao wana uwezo wa kuonesha kitu, na ndio maana tukaona mechi ambayo imechangamka. Of course Simba wameshinda bao moja, lakini tumeona namna ambavyo RS Berkane walikuwa threat na wao. Walikuwa na relax kucheza mpira, walikuwa wanatengeneza nafasi pia, ingawaje ile situation ya ugenini ilikuwa bado inaendelea kuonekana. Simba licha ya ubora wa uwanjani ambao kwa asilimia kubwa naamini umechagizwa na cloud, mashabiki. Leo mashabiki wameimba sana na hapa uwanjani na wameendelea kuonesha mwendelezo wa wao kuisupport timu yao. Kwa hiyo ni alama tatu ambazo Simba wamezipata kwa mazingira mbalimbali. Kwanza ubora, pili home advantage. Na hilo swala la mazingira, licha kwamba mazingira nimesema kulikuwa na 51% kwa Berkane, still ilikuwa bado offering sio yao kwa sababu ya ilikuwa hawafevi kwa sababu hawajazoea hayo mazingira. So ulikuwa mchezo mzuri overall na Simba may deserve kupata zile alama tatu.
Kuna baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza. Tukio la kwanza kabisa ambalo limezua mjadala ni Aish Manula. Kuna muda alikwenda one on one na mshambuliaji wa RS Berkane na inaonekana yeye alifanya touch, baadaye Manula kama alikwenda kumcheza kwenye mguu hivi. Kwa maoni yako, umepata faida ya kuona picha za marejeo, unadhani kwenye tukio lile mwamuzi alikuwa sahihi ama ilipaswa kuwa penalty?
Kimsingi ingestahili kuwa penalty kama ule mpira yule Sharki El Bahari ingekuwa ameucheza mpira alafu Aishi amekuja hajaucheza mpira, amecheza mwili wa Sharki, ingekuwa penalty. Lakini Aish Manula angeenda kuucheza mpira ingekuwa sio penalty, sio? Alichokifanya Sharki ni kumuini mwamuzi. Amesogea kwenye penalty area, kamuona Aishi anakuja one against one. Aishi anakaribia kuupata mpira. Alichokifanya ni kuucheza mpira yeye, yani maanake Aishi asiuguse kwanza huu mpira. Ameucheza yeye, kilichofuata ni yeye kujump kuanguka chini. Umeelewa? Jambo ambalo angekuwa na uwezo wa kujump asianguke. Kwa maana kujump angefikia tu chini kwenye mazingira ya kutembea, labda kukutana nao tena mpira katika upande wa pili. Hiyo kitu kingewezekana. Kwa hiyo kocha, amini mwamuzi ametafsiri kwamba huyu amenihadaa, kwa maana kwamba kweli Aish Manula hajaucheza mpira pale, lakini hakuucheza mwili wa mtu. Umeelewa? Sharki ndo amejirusha, ndio tafsiri ya mwamuzi katika lile eneo. Kwa hiyo ni tukio ambalo of course limeleta controversy, kila mtu analitafsiri kwa namna yake, lakini mimi nitafsiri kwa mujibu ambavyo naielewa sheria, ilikuwa katika mazingira hayo, kwa maana kwamba sidhani kama ilikuwa clear penalty, sidhani kama ilikuwa clear penalty.
Aishi aliugusa mpira kidogo. Alitangulia kugusa mpira kidogo ndio kama akawa ameucheza mwili wa mtu hivi.
Yeah, unajua Sharki sio kama hajaguswa kabisa, ameguswa, lakini sio kwenye mazingira ya kuanguka, umeelewa? Na ndio kinachoangaliwa.
Na ndio alikuwa anamiliki mpira pia.
Yes, issue sio Aishi aliyogusa kidogo. Issue huyu mwenye mpira alifanyiwa foul baada ya kuuondosha mpira, Aishi hajagusa mpira, yeye aliguswa. Aishi alimgusa Sharki kwenye yale mazingira ya sliding. Yaani Aishi alikuwa ana slide baada ya alikuwa anaenda kucheza mpira, ana slide. Sharki tayari mpira ameshaweka pembeni, anamsubiri Aishi aende kwenye mguu wake na yeye anajitupa. Kwa hiyo mimi binafsi na kwa tafsiri yangu, mwamuzi ameona anahadaiwa. Umeelewa? Ndio matukio ambayo Oscar wakati mwingine inawezekana kawa mwamuzi akisema penalty mkakubali kwa ule mguso mdogo, mkakubali kwamba yes penalty. Alafu pia ndio matukio ambayo mwamuzi akisema sio penalty anaweza kaeleweka. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimetafsiri kwa katika mazingira, lakini nafikiri ni jambo la kisheria zaidi.
Na kuna tukio lingine pia Berkane walipata nafasi ya kuvusha mpira kwenye mstari wa lango, lakini halikusimama kama bao, ikifasiriwa kuwa ni offside. Kwa namna ambavyo umetazama wakati mpira unaguswa, mtu ambaye amekwenda kufunga, ilikuwa ni offside sahihi.
Kwa mtazamo wangu haikuwa offside.
Ilipaswa kusimama bao.
Yes, kwa sababu yule ambaye amefunga bao, of course wakati mpira unatoka huku, wakati mpira unatoka kwa mpigaji, ilikuwa kuna wachezaji kama watatu hivi wa RS Berkane walikuwa wako mbele kwenye offside position. Huyu ambaye amefunga bao alikuwa onside. Hata wakati picha zimesimamishwa inaonesha mstari wa mwisho na mpira unapotoka, ilikuwa inaonekana kwamba huyu mmoja yupo kwenye same line na wale wachezaji wengine wa Simba. Mpira umeenda, yeye anaukuta akiwa anatokea kwenye onside situation, anakutana nao mpira akiwa tayari umeshatoka, kwa hiyo hata kama anakuwa mbele still inakuwa onside. Akafanikiwa kuupiga mpira ukaingia jamvuni moja kwa moja. Lakini ukiangalia ile offside ilivyokuwa, kwanza yule mchezaji anaonekana kama alikuwa almost the same na wale wachezaji wa Simba. Alafu ni tight kweli. Yaani iko tight kweli kuamua hii ni offside ama sio offside. Sasa hapo ndo unaona advantage ya teknolojia ya VAR. Hapa ingekuwa labda kwenye finali zile za AFCON ambazo zilikuwa zina VAR, ndo wakati ambao unachorwa mstari unaonesha kwamba ameotea au hajaotea. Kwa hiyo kuna maamuzi mengine au nyooshe kidole kwa mwamuzi moja kwa moja kwa sababu yana ugumu, na ndio maana hata football imefikiria kuleta VAR kwa sababu ya changamoto za namna hiyo. Maanake mwamuzi kungekuwa na VAR angelazimika kwenda katika VAR screen kwenda kujiridhisha kwamba huu ni mkwaju, I mean hili ni goli sahihi ama alikuwa offside. Kwa hiyo ameshindwa, bad luck, wale ni binadamu na makosa namna hii yameshatokea mengi huko nyuma. Sasa hivi tunazungumza tunasema kwamba VAR ingekuwepo ingekuwa na faida, lakini huko nyuma alikuwa anatokea, watu walikuwa wananufaika. VAR zimekuja kumaliza hii changamoto. So kwangu mimi, kwa jicho la haraka nililoona pale na nilipata picha nyingi za marejeo, haikuwa offside. Ilikuwa katika mazingira mazuri, jamaa alikuwa onside na akaenda kuscore.
Na tulizungumzia kidogo bao la Pape Ousmane Sakho. Bao fulani hivi la uwezo binafsi, individual brilliance ya Sakho. Anatoka eneo moja, anasogea, anamhesabu wa kwanza, anaangalia bado kuna kizingiti hawezi kupiga, anatafuta space ambayo anaona lango, ana shoot. Kagere kama anaikwepa hivi, anamzuia nafasi ya golikipa kuona, bao linaingia kambani. Ukipata nafasi walau utumie maneno mawili ama neno moja la kuelezea bao la Sakho, unaweza ukasemaje?
Kuna neno hapo umetumia, umesema brilliance, lakini yule kwa sababu ni mtu tunaita brilliant.
Sawa. Sakho ukiangalia namna ambavyo alikuwa na utulivu katika lile eneo, alivyochukua mpira kutoka Kagere akadrive kuingia ndani. Walinzi wa Berkane sio kama walikuwa hawaoni, walikuwa wanaona tukio linaloendelea, lakini walikuwa wanajua kwamba ni risky position kwenda kumfuata Sakho ambaye anaondoka na mpira, ni risky position.
Unaacha space.
Yes, yani kwenda kublock ilikuwa mbaya, kwa sababu unaweza ukablock bahati mbaya ukasababisha penalty. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya, wanaziba nafasi. Yaani huku unamsogelea kumziba nafasi ili apoteze yeye mwenyewe mpira. Kwa hiyo walinzi wakawa wanajaribu kufanya tight marking kumsogelea, na of course misingi ya ukabaji katika final third tunafanya tight marking. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kusogea kwa Sakho ili asiwe na huo uhuru, asione mwanya wa kupiga. Na Sakho akaitumia hiyo kama advantage kwamba okay, hamuji kublock, nafasi ya kwanza hakuna, na huu mpira ni mali yangu mimi hapa. Mkinifuata hapa naweza nikasababisha penalty. Ya kwanza nafasi hakuna. Hizo ni akili kama umeme. Electricity likewise.
Yaani unaunganisha umefika.
Yes, electricity look light. Unaweza ukafikiria kwamba haya mawazo ya hauji kuniblock, unaniangalia, hauji kuniblock, unaangalia, lakini ni kitu ambacho kinafanya kwenye operation ya ubongo kwamba hapa hakuna, hapa hakuna, ya kwanza hakuna, ya pili hakuna, akaenda kufunga. Ndio goli ambalo linafanana pia na mazingira ya goli la Chama dhidi ya Dodoma Jiji, eh? Goli ambalo alifanya kama anapiga akarudisha tena wa pili, akafanya kama anapiga zile biashara.
Biashara.
Yes, akawa amefunga. Of course ilikuwa goli la namna ile. Yaani kwanza unasifia ile composure, namna ambavyo alikuwa na utulivu mkubwa. Na ndo na retain mpira. Kwa hiyo alikuwa anaangalia utulivu ni mkubwa. Eneo gani la kupiga, hapa ngumu kupiga, anarudi tena nyuma ajaingia mazingira rafiki mpaka alipoona hapa kuna mazingira ya kupiga akaenda kupiga mpira ukajaa kambani. Kwa hiyo hata na hii pia ukiangalia unaona mazingira yale yale Oscar. Utulivu mkubwa, anaingia ndani, ana drive, alivyoona kuna uwazi wa kupitisha mpira akaupiga kwa nguvu na mpira ukajaa katika net. Kwa hiyo ni bao zuri sana, ni bao zuri.
Na ukiachilia mbali hichi ambacho unakizungumzia Gharib, kwa utulivu ambao alikuwa nao Sakho, unampa credit. Simba leo ametengeneza nafasi nyingi sana, hasa baada ya mtu kama Bernard Morrison kuingia, lakini bado kumekuwa na ugumu, limekuwa bao moja tu. Kama utulivu ungeongezeka ingeweza kuwa zaidi. Unadhani shida imekuwa ni nini kwenye kikosi cha Simba? Nafasi zinatengenezwa lakini zinatumiwa chache. Of course haiwezi kuzungumzwa kwa sababu timu imepata ushindi na tayari ni alama 3 na wanakaa kileleni.
Unajua Simba leo hawakuwa na ile fomu ambayo tunaifahamu kwenye michezo mingi ya CAF Benjamin Mkapa. Wameshaonesha ukubwa katika michezo mingi iliyopita. Platinums alikula chuma 4, sio? Akala chuma 4 AS Vita Club, Mbabane Swallows akala chuma 4, sawa? Ni Simba ambayo inapokuwa kwenye form inapiga magoli mengi. Nkana Red Devils alifungwa chuma 4, J Saoura chuma 3. Simba leo haikuwa na mchezo mzuri sana leo. Na matumizi ya nafasi, kuna siku unaamka vibaya. Siku ambayo unaamka vibaya ndio ile siku ambayo unazitengeneza baadhi ya nafasi afu mnashindwa kuzitumia. Ila moja ambayo umeitumia ile ndio inakuwa ya dhahabu, mnailinda na mnafanya vizuri kwa maana ya kumaliza mchezo mkiwa na ushindi. Ndio kitu ambacho kimetokea leo. Ukirejea michezo mingine ya nyuma, hizi nafasi walikuwa wanazitengeneza, kila walikuwa wanatumia, yani kwenye average ya matumizi ya nafasi walikuwa wanazitumia, lakini kwenye mchezo huu story imekuwa tofauti. Bernard Morrison kuna mpira ulikuwa clear kabisa, anampa Meddie Kagere, ana press, yani kwa engo ambayo Bernard yupo ilikuwa ngumu kufunga yeye, alikuwa anafunga Meddie Kagere, angeweza kupiga na kufunga. Lakini pia yeye mwenyewe Bernard Morrison kuna mpira ule nafikiri ndio wa kwanza kaingia akakutana nao akapiga kalabesela kurudi ndani. Kitu ambacho naamini kwanza ni utengenezaji wa nafasi. Kuzitumia ni option nyingine. Timu ikiwa inatengeneza nafasi right, inawezekana hiyo siku mkamka vizuri mkatumia tu moja. Kama leo umetengeneza nafasi nyingi lakini matumizi hayakuwa mazuri, wakaitumia ile moja ambayo imepatikana, tena nafasi ya uwezo wa mchezaji mmoja ambaye alifanya driving akaenda kufunga. Kwa hiyo bado ni siku nzuri, wana count alama 3 kibindoni kabla ya kuangalia kwamba tulitengeneza more chances. Kwa hiyo kabla kuliangalia hilo unaangalia nini ambacho kimepatikana. Kwa hiyo nafikiri tu ilikuwa siku tofauti. Wamepata nafasi hizo nyingi ambazo wamezitengeneza, mambo yamekuwa tofauti, wamepata bao moja.
Kanute amepata nafasi ya kupiga vichwa viwili kwenye mechi ya leo na amekuwa na mwendelezo huo. Bahati mbaya tu ni kwamba havijaweza kulenga lango. Nadhani Kanouté anapaswa kuongeza nini kwenye aina yake ya upigaji wa vichwa ili aweze kuongeza accuracy yake ya kuweza kulenga lango?
Vichwa, upigaji wa vichwa kuna ufundi wa aina mbili. Kuna timing ya kuupata mpira wewe. Ukiona mchezaji mara nyingi yeye anakuwa wa kwanza kupata mpira, maanake timing yake ni nzuri. Hiyo sehemu ya kwanza ambayo Kanouté amequalify, amefanikiwa. Mpira mingi ya juu anakuwa wa kwanza yeye. Jambo la pili ndio hiyo nazungumzia accuracy. Uwezo wa huu mpira unaopata kupeleka katika target. Jambo ambalo Kanouté kwake bado halijawa sawa kulenga lango lilivyo. Sasa ni kitu ambacho anatakiwa kujifunza kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Na coach ambaye ameshaona tayari kuna kitu kwa huyu mchezaji. Hebu nimtumie, nimboreshee hiki kitu cha kupiga mipira. Kwa hiyo anaweza kapigiwa crosses nyingi, more crosses kwenye uwanja wa mazoezi, akawa na utulivu wa kuweza kufunga kwa mipira ya kichwa. Ni silaha nyingine hiyo. Yaani ni silaha ambayo ipo tu kwenye mipira ya kona, kwenye mipira ya cross, anasogea pale, mipira ya free kick anaweza wakaitumia kama advantage. Lakini kama ndio hivyo itakuwa anaruka mipira mingi ambayo itakuwa inaenda nje ya lengo lango, inakuwa disadvantage sasa kwa club, kwa maana tumetengeneza chance, wewe umepata mpira lakini umeshindwa kuutumia, kwa watu wameshindwa kunufaika. And kitu kingine, hakuna namna kuto kumsifia pia mlinda lango. Sawa, alikuwa na siku nzuri sana, zile saves ambazo alizifanya mbili ya Rally Bwalya, kuna save moja ya Jonas Mkude superb sana, ilikuwa saves superb sana, yani sababu ilikuwa kama surprise shots, ni shots ambazo zimepigwa kwenye mazingira magumu.
Matata ile.
Tena kama ile moja ya Mkude ilikuwa mguu wa kushoto, afu alikuwa vision ya golikipa mbele yake kuna yule Ismail Mokadem yuko mbele yake. Yaani ile shuti ukiangalia kwa engo ya nyuma, kuna kamera ya nyuma ambayo ilionyesha ile shuti, ndio unaona kwamba golikipa alikuwa amezuiwa na alikuwa ameweka sura yake hivi, anaweka hivi, yani angalie inakuja wapi. Anastukia huu hapa akaupangua. Ndio aina ya mashuti ambayo alikuwa anapigwa Mohamed Gabaski, Abu Gabal yule wa Misri kwenye AFCON, sampuli ile. Magolikipa wengi sana wanashindwa ku clear aina ile ya mipira, lakini huyu golikipa kafanya vizuri na ni golikipa ambaye akuwa anapata pata nafasi huko nyuma. Leo amecheza leo, yule mwingine ambaye alianza mchezo kule wa Morocco ameanzia bench, yule ambaye amepata kadi ya njano Mouad alianzia bench. Kwa hiyo kocha Florent anajaribu kufanya rotation ya wachezaji mbalimbali ikiwemo na goalkeeping. So credit kwake, yule goalkeeper ni mzuri sana.
Na tamani kufahamu Florent Ibenge alikuwa na mpango gani kwa namna ambavyo RS Berkane wameanza mechi mpaka wanaimaliza kama vile walikuwa wameshaipoteza kabla ya mechi yenyewe kuanza, kwa sababu wachezaji walikuwa wanajiangusha, wanalalamika, muda mwingine kama wanataka kugomea mechi, muda wote wanagombana na mwamuzi, kama walikuwa wanaona kila kitu kiko dhidi yao. Unadhani Berkane wameipoteza mechi kabla hata kuingia kwenye pitch kutokana na mazingira na atmosphere au namna ambavyo wao walikuwa kwenye eneo lao la hasa la afya ya akili lilikuwa?
Kimsingi hizo ni kama tabia unajua za timu za kutoka Afrika Kaskazini. Kama tabia kwa maana kwamba kupeleka pressure kwa waamuzi. Tena kidogo miaka hii imepungua. Nyuma ya hapo kulikuwa na changamoto kubwa, walikuwa wanapeleka pressure kwa waamuzi hata linapotokea foul committed uwanjani, yani mchezo unaendelea, mchezaji kafanywa foul, wachezaji wawili hadi watatu wanafuata mwamuzi kwenda kumpa pressure, mpe kadi huyu. Iko kitu alikuwa anakifanya sana. Ndio hiki ambacho tumekiona pia kwenye mwendelezo wa huu mchezo. Angalia lile goli ambalo walifunga likaambiwa ni offside. Ambaye anaona hii ni offside ambaye au sio offside ni line. Ndio alikuwa anaona mstari. Benchi liko pembeni kule. Lakini benchi zima lilikuja likamfuata line kwenda kulalamikia kwamba ni goli halali. Wao wameonaje? Yaani kwa eneo lile la benchi unaonaje kama lile ni goli halali? Ikiwa sisi wenyewe tumesema kwamba ilikuwa ni tight. Yeye ameonaje? Sisi ambao tumefuatilia kwenye matangazo television tumeona hivyo. Sababu hata mimi kwenye comment nilikuwa naangalia kwenye TV ujue. Nimeona picha za marejeo zinaonesha kwa huu mstari wa mwisho mchezaji yuko tight sana. Watu wametoka kule wamekuja kutoa pressure. Wakina Mohamed Aziz yule nahodha kaingia naye anaenda kupeleka pressure. Kaingia Charles Lukombe, Shadrack Lukombe Mzungu kenda kupeleka pressure. Kadi zimemwagwa uwanjani. Maugomvi mara kwa mara. Technical bench inaingia uwanjani pia kwenda kulalamikia. Florent Ibenge mchezo umemalizika, kaenda kumfuata mwamuzi pia, Kulalamikia. Kwa hiyo hizi ni tabia za timu hizi kutoka Afrika Kaskazini kwenye mazingira hayo. Sasa wakati mwingine zinawapa faida kwa waamuzi wengine, wakati mwingine wanapigwa hizo pressure, wanasizi, ingawaje ni ngumu kwa sababu hawa waamuzi ni wa kimataifa na tayari wamesha handle pressure nyingi, na bahati nzuri hawa waamuzi wanazijua, yani wanazijua hizi timu kwamba zina tabia hii, zina tabia hii, mchezaji gani ambaye ana tabia hii na tabia hii, wenyewe wanazifuatilia kama ambavyo wachezaji wanafuatiliana wenyewe kwa wenyewe, na wao wanafuatiliana pia.
Kuna muda wakati mechi inaelekea half time, Sadio Kanouté alifanya foul ambayo haikuwa na ulazima wote. Ni dakika ambazo wanasema wachezaji wana lose concentration hivi, akili yao inakuwa kama ni muda sasa kwenda kwenye mapumziko. Baadaye anakuja anapata yellow card na nini. Muda kama ule wachezaji wanapaswa kufanya nini? Kwa sababu nimelishuhudia hili mara kadhaa pia kwa wachezaji wa Simba limekuwa likitokea la kupata kadi ama kufanya fouls ambazo kuna muda mwingine kama hazina tija hivi.
Na Kanouté hakuwa na mchezo mzuri sana, alikuwa anafanya madhambi mengi muda mwingi, alikuwa anafanya madhambi, kuna sometimes passes zilikuwa zinapotea, lakini uwepo wake eneo la midfield mzuri kwa sababu alikuwa anakaba, fanya vizuri sana kwenye marking safu yao ya kiungo. Ukiangalia alikuwa anacheza na Rally Bwalya, sio? Kulikuwa kuna yeye Kanouté, lakini pia kulikuwa kuna Pape Ousmane Sakho, sawa? Kuna Kibu Dennis Prosper ambaye alikuwa anatokea pembeni upande wa kulia. Ukiangalia Kibu yuko mbali, maanake mpaka aje kufanya marking huku nyuma. Hapa kuna Rally Bwalya, ule utatu wa kati, Rally Bwalya, Jonas Mkude, kuna yeye Kanouté. Wanaotakiwa kukaba hapa kwa haraka, of course wote wanatakiwa kukaba, lakini Rally sio mzuri kwenye hilo. Mkude ana uwezo kukaba, lakini ni mchezaji ambaye anakaba zaidi spaces. Huyu Kanouté ana uwezo wa kufanya interception, akaingia miguuni akachukua mpira na kadhalika. Jambo ambalo alikuwa anajikuta muda mwingi anapofanya kitu hiko anapoteza mpira kwa kufanya madhambi. Yaani anashindwa kupata mpira, anufaiki kupata mpira, anajikuta anafanya madhambi. Kwa hiyo ilikuwa inamuathiri muda mwingi, ilikuwa ni fouls fouls. Kuna muda nilikuwa nafikiria hata kocha kama anaweza kumpumzisha kutokana na hiki ambacho anakifanya, madhambi yalikuwa mengi. Muda ambao tayari walisha contain, yani mechi walishaichukua, unaweza ukapumzisha ukamuingiza mtu mwingine. Baadaye alimuingiza Tadeo Lwanga kwenye eneo la midfield kwa ajili ya kwenda kukaba zaidi sasa, kwamba tayari wameshapata bao moja, kuja kuweka security nyuma katika safu ya ulinzi kwa ajili ya kuto kuathirika kwa hawa walinzi, na mambo yakawa vizuri, wakafanikiwa kuumaliza mchezo.
Tumalizie la mwisho. Simba baada ya ushindi wa leo wanafikisha alama 7 kwenye kilele cha kundi D, kombe hili la shirikisho Afrika. Ushindi wa leo inawezekana ni taa ya kijani imewaka kwa Simba kwenda hatua ya makundi.
Of course, yeah, nilishakuelewa.
Hatua kwa maana ya robo finali.
Kimsingi Simba ilikuwa ni mchezo ambao anauhitaji sana huu, kwa sababu kwanza ni nyumbani. Ukipoteza nyumbani mchezo unakuwa frustrated, kwa sababu kwenda kushinda ugenini ni ngumu. Kwa hiyo ilikuwa ni must win match, wamefanikiwa kuchukua alama 3. Michezo imebakia miwili. Hizi alama 7 ambazo unajua makundi haya kufuzu kwenda hatua inayofuata, ukiwa tuna 10, I mean alama 10, obvious unakuwa umefuzu. Yaani popote Champions League, Confederation, ukiwa na alama 10 maximum, popote unakuwa unafuzu. Sikumbuki kama kuna timu ambayo imekufikisha alama 10 haijaenda hatua inayofuata. Kwa hiyo Simba tayari wana alama 7. Wamebakisha alama 6 wanazigombania. Hizo 6 nje na ndani. Katika hizo 6 walau wapate 3. Mambo yanaweza kuwa tofauti, wakapata hata 2, kwa maana ya sare zote mbili wakaenda, hiyo ipo. Lakini walau kujihakikishia, walau wapate alama 3 inaweza kuwa nzuri, kwa maana ya hata kutop group wakamaliza vinara katika kundi. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mchezo ambao ni muhimu kwao kwa sababu ni wa nyumbani, lazima washinde. Una guarantee ya kwenda kushinda kwa ASEC. Hauna guarantee ya kumfunga US Gendarmerie hapa. Hakikisha kwanza unachukua alama, unakaa katika position nzuri, afu mnahesabiana na wenzako. Kwa hiyo Simba kupata hizi alama 7 ni jambo ambalo limempa taa ya kijani kama ambavyo amesema, kwa maana kwamba inaonekana kuna kitu amekitengeneza, kitu kizuri. Kipindi hiko sasa hivi usiku huu wanafuatilia mchezo wa Gendarmerie na ASEC itakavyokuwa. Lakini mchezo unaofuata kwa Simba anaenda kucheza Cotonou Benin, I mean Benin na ASEC. Ni mchezo mgumu. Ni mchezo mgumu, na hata ukiniambia niangalie kwa maana daraja, naona ASEC ana advantage kubwa. Sawa? Lakini haimaanishi kwamba Simba hawezi kushinda au kupata hata sare, anaweza kufanya hivyo. Sababu tayari amesha prove kwenye kundi mpaka sasa hivi ndio klabu pekee ambayo walau imepata alama ugenini ni wao. Kwa hiyo kama waliweza kupata uwanja Niamey, Hawezi kushindwa kupata uwanja Cotonou, jambo ambalo linawezekana, ila ni ngumu. Mchezo wa mwisho wanakuja kumaliza Benjamin Mkapa dhidi ya US Gendarmerie. Sasa kabla ya kusubiri mchezo wa mwisho, akakusanya alama walau moja Cotonou au tatu Cotonou dhidi ya ASEC. Akifanya vizuri huko, anarudi nyumbani akiwa ana pressure almost inakuwa tayari ameshafuzu. Anakuja kucheza na Gendarmerie hapa. Kwa hiyo haina haja kukusanya pressure nyingi katika mchezo wa mwisho, uje kucheza na Gendarmerie, what if wamekuja kukukazia na wao labda na nafasi wakakufunga. Tumeshashuhudia mengi hapa. Msimu huu huu Simba kapigwa pale na Jwaneng Galaxy. Si ndio? Jwaneng Galaxy ambaye yuko kwenye Champions League anatoa alama tu. Kile anayekuja anapiga chuma nyingi, mambo yake yamekuwa magumu. Sasa huu mchezo unaofuata dhidi ya ASEC ni mchezo muhimu kwa Simba, wakatafute alama tatu, wakishindwa alama tatu basi walau alama moja. Ila hata kama wanakosa basi wahakikishe maandalizi yanakuwa mazuri dhidi ya Gendarmerie, na kumaliza nyumbani katika hatua ya makundi ni advantage kubwa sana. Ukimaliza ukiwa nyumbani ni advantage kubwa. So nafikiri hata hawa RS Berkane mchezo wa mwisho watamaliza na ASEC nyumbani. Maanake kwa on paper hizo ni pointi tatu za RS Berkane, sio? Lakini RS Berkane hana uhakika wa alama Niamey kwa Gendarmerie mchezo ambao unafuata, huo uhakika hana. Kwa hiyo unaona kila situation ni ngumu, kila situation ni ngumu, maanake ukiangalia kundi, unajua kwenye makundi yote ili kundi ndo gumu, yaani kwa namna ambavyo timu zinafungana ni gumu sana. Lakini Simba licha kwamba ni kundi gumu, Simba aonekana kama amesha kuvaa makoti yake, amekaa standby na wasubiri, anamwambia njoo, naenda na nani, naenda na nani, kwa mazingira yalivyo, naenda na nani, kwa sababu ya mazingira yalivyo mpaka sasa hivi. Lakini inawezekana ikawa disadvantage kama atashindwa kufanya vizuri katika hizi mechi zilizosalia.
Shukrani sana Gharib Mzinga,
Asante sana Oscar Nixon.
ubarikiwe sana.
Shukrani.
Tumemsikia vizuri kabisa Gharib Mzinga akitupa uchambuzi wake makini uliokwenda shule baada ya mechi kumalizika. Mimi ni mwamuzi wakati Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Asante kwa kuwa karibu na Mpenja TV, usisahau kusubscribe na kuendelea kuwa karibu na sisi kila wakati.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!